Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ametaka washukiwa wa mauaji ya mwandishi wa habari wa Saudia Jamal Khashoggi washtakiwe Istanbul. Vita na njaa bado vinaendelea kuwakabili raia wa Yemen, huku eneo la bandari la Hudeida likizidi kuathirika. Masaibu yanawakumba kisiri. BBC yaripoti kuhusu wafanyakazi wa ndani wa Afrika wanaoteswa Mashariki ya Kati.
Na katika michezo, shirikisho la riadha duniani latafuta bingwa. Wanariadha 10 bora duniani wateuliwa kushindania ubingwa wa dunia mwaka 2018. Waafrika 4 wamo.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Rais wa Uturuki anasema mwandishi wa Saudia Jamal Khashoggi aliuawa kikatili katika harakati zilizopangwa ndani ya ubalozi mdogo wa ufalme wa Saudi Arabia mjini Istanbul. Akilihutubia bunge la nchi yake, Rais Erdogan amekataa mapendekezo yoyote kwa kifo cha mwandishi huyo kilitokea kwa bahati mbaya na akasisitiza kuwa waliohusika hawana budi kukabiliana na mkono wa sheria nchini Uturuki. Pia akataka kujua mwili wa Jamal Khashoggi uliko na nani aliyetoa amri ya kufanyika harakati hizo. Zawadi Machibya anaarifu zaidi.
Wiki tatu tangu siku aliyopotea, Msaudia Jamal Khashoggi, mkosoaji mkubwa wa serikali yake mwenyewe, mara ya mwisho alipoonekana akiwa hai alikuwa akiingia ubalozi mdogo wa Saudia mjini Istanbul muda mfupi kabla ya kuuawa na waliokuwemo ndani. Leo Rais wa Uturuki Erdogan aliwahutubia wabunge na kutoa kwa mara ya kwanza maelezo yake kwa umma.
Vahşi bir cinayete.
Taarifa zote na ushahidi unaonyesha kuwa mauaji ya Jamal Khashoggi yalifanyika kikatili na kinyama.
Taarifa za kina zinazoonyesha jinsi Jamal Khashoggi alivyokufa zimefichuliwa na vyombo vya habari vinavyounga mkono serikali ya Uturuki. Inaelezwa kuwa kuna mkanda wa sauti kutoka kwenye chombo cha kufuatilia matukio cha Uturuki kilichofichwa ndani ya ubalozi mdogo wa Saudia kilichorekodi nyakati zake za mwisho za mateso na maumivu. Rais Erdogan hakutaja siku yenyewe, lakini amekosoa taarifa za hivi karibuni zilizotolewa na Saudi Arabia kuhusu kilichotokea.
Birkaç güvenlik ve istihbarat
Hizi ni harakati zilizopangwa, haziwezi kumridhisha yeyote kati yetu wala jumuiya ya kimataifa kwamba hizo zilikuwa ni harakati za kitendo cha wachache wasio na maadili.
Kutoka makao makuu ya Saudia, Riyadh, inaonekana mambo yanaendelea kama kawaida hii leo. Huu ulikuwa ufunguzi rasmi wa mkutano mkubwa wa uwekezaji uliopewa jina la Davos ya Jangwani. Umesusiwa na wakurugenzi wa makampuni makubwa duniani kutokana na mauaji ya Khashoggi. Hata kiongozi naye alishindwa kulikwepa hili.
The terrible acts reported in recent weeks.
Vitendo vinavyoripotiwa katika wiki za hivi karibuni vya kigeni katika utamaduni wetu na kwenye vinasaba vyetu, na ina imani zikiungwa mkono na serikali, mamlaka husika na uongozi, na ukweli utajulikana.
Truth will emerge.
Mkutano wa uwekezaji umeasisiwa na mrithi wa ufalme wa Saudia, Mohammed bin Salman. Serikali za magharibi zinahisi huenda aliamuru harakati dhidi ya Jamal Khashoggi, kitu ambacho Saudia inakana. Rais wa Uturuki kwa makusudi kabisa amekwepa kumtaja mwanamfalme kwa jina, akasifu badala yake uadilifu wa baba yake Mfalme Salman wa Saudia ambaye sasa ni mzee. Lakini pia akataka majibu ya maswali magumu kama mwili uko wapi na nani alisaidia kuuficha, na pia akataka watuhumiwa warejeshwe Uturuki kujibu mashtaka. Jamal Khashoggi alikuwa na wafuasi wengi katika mitandao ya kijamii, lakini kifo chake cha kikatili kimeibua mvutano wa uhusiano kati ya nchi za Magharibi na Saudi Arabia. Baada ya hili, mambo hayatakuwa kama yalivyokuwa zamani. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Tume ya Ulaya imeikataa bajeti ya Italia ya mwakani. Imeomba serikali mjini Rome kupitia tena mipango yake ili kuongeza nakisi ya matumizi kufikia asilimia 2.4 ya mapato ya ndani ya nchi. Tume hiyo imeilaumu serikali ya Italia kwa kwenda kinyume kwa makusudi dhidi ya ahadi ilizotoa Muungano wa Ulaya. Serikali imepewa muda wa wiki 3 kupeleka mipango mipya. Mshauri wa usalama wa taifa wa Marekani John Bolton amepuuza onyo kutoka Urusi kuwa kufuta mkataba muhimu wa kinyuklia baina ya nchi hizo mbili utaifanya dunia kuwa mahala hatari zaidi, akisema kwamba matamshi ya Urusi yametiwa chumvi. Bwana Bolton aliyaelezea mazungumzo yake mjini Moscow kuwa ya faida. Shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa linasema linawapeleka wafanyakazi wake Mexico Kusini, huku msururu wa magari yaliyobeba wahamiaji wasiopungua 7,000 kutoka Amerika ya Kati yakipita kuelekea kwenye mpaka wa Marekani. Shirika hilo limesema ni muhimu kutoa msaada kwa watafutaji hifadhi walio dhaifu zaidi. Serikali ya Saudi Arabia inakabiliwa na masuala mengi kuhusu kuhusika kwake katika vita vya nchi ya Yemen. Vita vimekuwa vikipamba moto nchini humo tangu mwaka 2015 wakati serikali ikisaidiwa na jeshi la muungano linaloongozwa na Saudi Arabia likisaidiwa na Uingereza, Marekani na Ufaransa limepambana na waasi wa Kihuthi wa madhehebu ya Shia. Mji wa Hudaida wenye bandari unadhibitiwa na Wahuthi na una umuhimu mkubwa sana, kwani chakula kinachoingia nchini humo hupitia hapo. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Madaktari wanatibu majeraha ya vita. Madaktari hao wa Hudaida wanamfanyia upasuaji Saddam, mvulana wa miaka 13. Risasi imeganda karibu na uti wake wa mgongo. Mji huu sasa ndio umekuwa uwanja mkuu wa mapambano nchini Yemen, kwani hapa raia ndio wanauawa zaidi kuliko kwengine kote nchini Yemen. Mtoto mmoja katika kila watoto wanne ana utapiamlo kama huyu Amir. Mama wengi hapa hawawahi kuona watoto wao wakikua, bali huwaona wakiwa katika hali kama hii. Maria mwenye umri wa mwaka mmoja mara nyingi hulazwa hospitali. Mama yake Yasmin Mohamed yumo katika hali ya kukata tamaa kutokana na mgogoro huu.
Vita vimesababisha hatari kubwa. Hatuwezi hata kununua dawa kwa ajili ya watoto wetu. Watu wengi mtaani kwetu wamekufa kutokana na mashambulio ya anga.
Basi hili dogo lilishambuliwa kiasi cha saa 4:30 asubuhi wakati lilipopita katika eneo la Wahouthi la ukaguzi. Walionusurika wamesema lilikuwa shambulio la anga la jeshi la ushirika linaloongozwa na Saudi Arabia. Watu 15 wameuawa kutokana na shambulizi hili.
Baada ya mlipuko sikumbuki lolote hadi nilipofika hospitali. Mungu atawaadhibu na atawatia motoni.
Umoja wa Mataifa umesema mashambulizi ya anga yanayoongozwa na jeshi la ushirika linaloongozwa na Saudi Arabia ndiyo inasababisha vifo vingi vya raia nchini Yemen. Lakini Wahuthi pia nao husababisha vifo vya raia wasiokuwa na hatia kutokana na kurusha makombora yao kiholela. Eneo muhimu katika vita hivi ni mji huu wa Hudaida wenye bandari katika bahari ya Sham. Kinachotokea hapa ni muhimu sana. Ikiwa Wahouthi watapoteza bandari hii, basi kutatokea mapambano makali sana. Kwa sasa hali imetulia, lakini eneo la mstari wa mbele haliko mbali na linazidi kukaribia kabisa. Asilimia 80 ya chakula cha Yemen hupita hapa. Mashambulizi ya anga katika vita vya miaka 3 tayari vimesababisha maafa makubwa na pia vizuizi vilivyowekwa na Saudi Arabia. Lakini pande zote zinazopigana zinalaumiwa kwa kutumia mbinu ambazo zinahakikisha kusababisha njaa zaidi nchini Yemen. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikia pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais Erdogan wa Uturuki amesema waliohusika na mauaji ya mwandishi wa habari wa Saudi Arabia Jamal Khashoggi katika ubalozi wa Saudia mjini Istanbul lazima wafunguliwe mashtaka nchini Uturuki. Umoja wa Mataifa umesema mashambulizi ya anga yanayoongozwa na jeshi la ushirika linaloongozwa na Saudi Arabia ndiyo yanayosababisha vifo vingi vya raia nchini Yemen. Umeonya pia kwamba kufungwa kwa bandari ya Hudaida kutaeneza njaa nchini humo.
Nchi nyingi za Afrika na Asia zimepiga marufuku kuajiri wafanyakazi wa ndani kwa nchi za Mashariki ya Kati ambao huandikishwa katika mfumo ujulikanao kama kafala. Katika mfumo huu, wafanyakazi wa ndani kutoka nje ya nchi wanamilikiwa na waajiri wao kisheria na hawana haki zote. Waajiri wanaweza kutumia nafasi yao na wanawake wengi hufanyishwa kazi nyingi, hawalipwi vya kutosha na kunyanyaswa. Wanawake waliofanikiwa kutoroka pamoja na video zilizorekodiwa kisiri zinaonyesha madhila wanaopitia. Mariam Omar anaarifu zaidi.
Kwa Saudi Arabia kuriad sababu nikipatikana hata na phone watachukua. Mniokoe, mniokoe, mniokoe.
Wanawake milioni 2.8 hufanya kazi kama watumishi wa nyumbani katika maeneo ya Mashariki ya Kati. Wengi hunyang'anywa pasipoti zao mara tu wanapowasili na wengi hujikuta wamefungiwa ndani wakifanyishwa kazi kama punda, malipo kidogo na vile vile kupigwa. Emma Mbura ni seneta wa Kenya ambaye anafanya harakati za kutetea haki za wanawake wanaopelekwa kama wafanyakazi wa ndani Mashariki ya Kati. Hapa anaelekea katika hospitali kumwona Mary ambaye aliungua na moto kwa mwajiri wake nchini Jordan.
Alipofika iko jiko, Maria akapiga nduru, wakaamka. Mama nini Maria? Nachomeka. Nisaidie mama. Alipotamka nilihisi kuna mtu ananipiga mateke.
Kwa mwezi mzima sio mwajiri wake wala wakala wake aliyeifahamisha familia ya Mary kuhusu ajali hiyo ya moto hadi pale walipopandishwa ndege kurejeshwa nyumbani.
Ndio huyu hapa.
Now the world has come to know what is happening.
Sasa dunia imefahamu kinachotokea. Kama mama na kiongozi, sitokubali kukaa kimya na kuacha vitu kama hivi viendelee. Sisi sio wanyama. Hakuna biashara ya utumwa.
Slave trade anymore.
Licha ya taarifa za mateso na kunyanyaswa, maelfu ya wasichana kutoka Kenya na Ghana bado wanajiandikisha kwa wakala kama huyu nchini Jordan.
Soko kubwa Jordan ni wasichana kutoka Ghana, ni wazuri kuliko Wakenya.
Kuliko Wakenya, nadhani Wakenya ni wazuri zaidi.
Hapana, Wakenya ndio wana elimu, lakini wasichana wa Ghana wanafanya kazi sana. Warembo ndio. Nimekutumia kundi la mwisho, wasichana 11.
Ndio wanakupa wazimu, lakini sio wote wanakuja hivyo.
You are welcome here.
Karibuni. Na chaguo lenu Bwana Yusufu ni zuri, ni wakala bora kabisa Jordan.
In Jordan.
Thank you, Dad. We must call you Dad.
Really? Thank you.
Asante sana. Na wewe pia ni mrembo sana.
Thank you.
Wakala hawa hawajahusishwa na tuhuma hizi, lakini unyanyasaji hutokea hasa majumbani na bila kuripotiwa popote pale. Baadhi ya wanawake hukimbilia katika makazi maalum kama kituo hiki kilichopo Lebanon, ambapo wako huru kusema yanayowasibu.
Alikuja chumbani ninapolala na kusema nakutaka, na mimi nikamwambia hapana, mimi nimeolewa. Akasema uko ndani ya nyumba yangu, lazima ufuate amri zangu.
Nilihisi kuchanganyikiwa, nilitamani kufa. Ni vigumu sana, sitaki hata kukumbuka.
Marivic, give me lighter. I don't think there is
Sidhani kuna haki za binadamu duniani. Hamna, pengine Ulaya, lakini sio Mashariki ya Kati.
In the Middle East.
Mwaka 2012 Kenya ilipiga marufuku wanawake kwenda Mashariki ya Kati kama wajakazi, lakini hivi karibuni amri hiyo imeondolewa na mikataba mipya imesainiwa na Saudi Arabia, Lebanon na vilevile Jordan.
Mary Embila, mfanyakazi aliyeugua kwa moto nchini Jordan, alifariki dunia mwezi mmoja baada ya kurejea nchini Kenya. Familia yake haikuwahi kulipwa fidia. Hata hivyo, mapambano dhidi ya biashara ya wajakazi inaendelea kwa Emma Mbura.
Kwa sababu wanaokwenda Saudia ni wasichana wengi ambao mara nyingi si wasomi kutoka kwetu Mijikenda. Mimi leo siondoki hapa mpaka nikae na nyinyi wamama kando na tupange hino Kilifi County kama wanawake.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja habari za michezo. Dayo Yusuf.
Asante Zuhura. Na shirikisho la riadha duniani IAAF limetoa orodha ya wanariadha watakaowania taji la ubingwa wa dunia mwaka huu. Wanariadha wanne wametajwa miongoni mwa watakaoshindania taji hilo, ambapo mshindi atatangazwa hapo Disemba tarehe 4. Timothy Cheruiyot kutoka Kenya anaongoza dunia katika mbio za mita 1500 pamoja na zile za maili moja kwa ushindi mara 9 kati ya 11. Pia ni bingwa wa Diamond League na alishinda fedha katika mashindano ya Jumuiya ya Madola. Eliud Kipchoge pia anatokea Kenya na huyu ni bingwa wa mbio za London Marathon na vilevile Berlin Marathon. Amerekodi muda ulioimarika bora tangu mwaka 67 katika mbio za masafa marefu. Mkenya mwingine aliyeteuliwa ni Emmanuel Korir anaongoza dunia kwa mbio ya kasi zaidi katika mita 800 tangu mwaka 2012. Ni bingwa wa Diamond League vilevile mshindi wa kombe la bara na alipata fedha katika ubingwa wa Afrika. Ni namba 6 duniani katika mbio za mita 400. Mwafrika mwingine katika orodha hiyo Luvo Manyonga ni bingwa wa mbio za Diamond League, huyu anatokea Afrika Kusini na Jumuiya ya Madola katika kuruka na alipata fedha katika mashindano ya ndani ya dunia na ubingwa wa Afrika. Jumla ya majina 10 yalitangazwa ambapo asilimia 50 ya kura zote zitakazoamua nani atakuwa mshindi zitahesabiwa kutoka kwa wanakamati au baraza la shirikisho la riadha IAAF. Mashabiki watapigia asilimia 25 zilizosalia. Tumeanza mkondo wa pili wa mechi ya nusu fainali za kombe la klabu bingwa Afrika leo. Muda mfupi uliopita, Esperance Sportive ya Tunisia wamewachabanga Primeiro de Agosto mabao 4-2 na kujihakikishia nafasi katika fainali. Na muda mfupi ujao, AS Setif watapambana na Al Ahly ya Misri. Setif wanatafuta kulipiza mabao 2-0 ambayo tayari wamecharazwa na mabingwa hao wa Misri. Kumbuka Al Ahly wameshinda kombe hilo mara 8. Na japo soka ni miongoni mwa michezo maarufu zaidi nchini Somalia, kuna kitengo ambacho siku zote kinapuuzwa, mlinda lango. Lakini sasa kipa mmoja amerejea nchini humo baada ya kukaa uhamishoni nchini Uingereza na ameanzisha chuo cha mafunzo ya walinda lango anakotoa mafunzo kwa watoto chini ya miaka 15. Hamis Kizigo anatueleza hapa.
Ni taswira isiyo ya kawaida nchini Somalia. Japo kwa zaidi ya miongo mitatu wameona ghasia zaidi. Watoto hawa wana malengo ya kujenga maisha yao ya usoni kupitia mpira. Lakini kuna kibarua kigumu zaidi. Mwalimu huyu anawapa watoto hawa sheria za mlinda lango au kipa. Wanasikiza kwa makini. Baadhi yao ni walinda lango katika klabu ndogo ndogo wanazochezea. Lakini kwa bahati mbaya, namba 1 mgongoni sio maarufu sana kwa watoto wanaoinukia kucheza mpira. Wengine hata hawaoni umuhimu wake.
Niliamua kuanzisha chuo hiki nilipoona upungufu mkubwa wa walinda lango nchini Somalia, na baada ya kuona baadhi ya timu zina kipa mmoja tu au wawili. Nchini Somalia kila mchezaji analenga tu kucheza ndani na hakuna anayetaka kuwa kipa, na ndiyo maana tunapocheza na nchi zingine tunafungwa. Natumai chuo hiki kitasaidia kukuza makipa zaidi watakaosaidia Somalia.
Lakini kibarua kinaanzia kubadili mtazamo wa wengi, na lazima pia waweze kuvuka viunzi vingi kabla ya kudaka wanachoambiwa.
Nilikuwa miongoni mwa wachezaji wa miaka 11 waliosafiri kwenda Qatar. Makipa wanahitaji mazoezi sana, mazoezi tofauti na wale wachezaji wengine. Baada ya hapa nitashiriki mashindano mengi ya kimataifa.
Mashindano ya soka nchini Somalia yanaandaliwa na FIFA na UNISOM pamoja na utawala wa mikoa. Vijana wengi wamekuwa wakishiriki michezo kuepuka kuingizwa katika siasa za itikadi kali. Serikali inanuia Kuvutia vijana wachezee nchi yao badala ya kutafuta kuwa wakimbizi nchi za magharibi. Hamis Kizigo, BBC.
Naam, ni haya katika michezo. Basi kwako Zuhra.
Watoto hao. Shukran sana Dayo Yusuf kwa taarifa hizo za michezo. Daraja lenye urefu mkubwa zaidi duniani limefunguliwa rasmi nchini China, likiunganisha majimbo yenye utawala wa kipekee ya Hong Kong na Macau na maeneo ya bara. Rais wa Uchina Xi Jinping ameongoza sherehe za uzinduzi zilizofanyika katika mji wa bara wa Zhuhai. Daraja hilo lilitarajiwa kupunguza msongamano wa magari Jumatano, lakini tayari limekuwa kivutio cha utalii. Dina Gahamanyi anaarifu.
Mwisho ya selfie inachukuliwa kabla ya uzinduzi ambao wanaounga mkono wanautaja kama maajabu ya kiuhandisi. Daraja hili ambalo linajumuisha daraja dogo lenye barabara iliyo mithili ya nyoka pia linapita chini ya maji kupitia visiwa bandia vinavyoruhusu meli kupita. Baada ya miaka 9 ya ujenzi, shauku ni kubwa.
Nadhani daraja hili litarahisisha usafiri kote Zhuhai, Hong Kong na Macau na kuinua maendeleo ya uchumi eneo lote la mto Pearl.
Leo nimepumzika kazi, kwa hiyo nimemchukua mwanangu kuangalia daraja. Linafurahisha.
Daraja la Hong Kong Zhuhai Macau lina urefu wa kilomita 55 na linawezesha watu kusafiri kutoka Macau hadi Hong Kong kupitia mkondo wa mto Pearl ni takriban saa moja. Urefu wake ni mara 20 ya urefu wa daraja la Golden Gate la San Francisco, lakini ni theluthi moja tu ya daraja kubwa la Danyang Kunshan ambalo lina urefu wa kilomita 165 ambalo ni refu zaidi duniani likiunganisha miji ya Shanghai na Nanjing. Ujenzi wake ulichelewa kukamilika na bajeti ya ujenzi wake ikazidi kiwango kilichotarajiwa. Baadhi ya wafanyakazi walishtakiwa na hata baadhi ya wajenzi kufa. Hii inakuja wiki moja baada ya kuzinduliwa kwa treni ya mwendokasi inayounganisha mji wa Hong Kong na miji mingine ya bara nchini Uchina. Wakosoaji wanasema miradi hii ya miundombinu ni mfano wa Beijing kuimarisha udhibiti wa miji inayojitawala, huku wengine wakisema italeta faida kubwa za uchumi kwa pande zote. Dina Gahamanyi, BBC.
Si mchezo. Na sasa basi tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusiana na ile taarifa ya watoto ambao wanapewa mafunzo ya ugolkipa. Unahisi kwa nini watoto wengi au watu kwa ujumla huwa wanapuuza nafasi hiyo ya golikipa? Tunaanza naye Solomon Njiku, yeye anasema watoto hawapendi kwa sababu ya kuhofia kuumizwa na mashuti ya wachezaji. Huo ni ukurasa wetu wa Facebook. Na vile vile Maxon Nicodem anahisi wanapuuza kwa sababu golikipa hasifiwi kuwa nyota wa udakaji, badala yake mchezaji ndiye anasifika na kutajwa kuwa nyota. Na vile vile tunaye hapa Eric Victors kupitia ukurasa wetu wa Facebook pia, magolikipa wa zamani, anasema wanapaswa kutoa hamasa kwa vijana ili wajitokeze kwa wingi kujifunza ugolkipa. Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video na vile vile matangazo yetu hayo ya Dira ya Dunia TV unaweza kuyapata kupitia ukurasa wetu. Na kwa habari hizo basi hatuna cha ziada.
Tabidi nasi tukadake usingizi. Naitwa Dayo Yusuf, kwa heri.
Mimi ni Zuhura Yunus kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.